Kwa nini tu usikae kimya?
Hii, wewe ni mwandishi wa habari unaniambia mimi nikae kimya?
Eh?
Katiba ibara ya 18 inasema zungumza, usivunje sheria. Nani ana mamlaka ya kuniambia mimi nikae kimya? Hii, nikae kimya kwa kitu gani? Hapana, hapana.
Unarudisha
Maadamu sivunji sheria, maadamu napita kwenye maelezo yale yale ambayo tumepewa na mamlaka. No, usije ukaingilia mtu uhuru wake na kumwambia kaa kimya.
Lakini hayo
Katika lugha za hovyo kabisa katika nchi yetu ni kumwambia mtu kaa kimya. Akizungumza mjibu, akipotosha mrekebishe, akivunja sheria mchukulie hatua, lakini usije ukathubutu ukamwambia kaa kimya.
Na wewe hujawahi kuwaambia watu wote wakae kimya?
Mwiko mkubwa. Tangu nizaliwe sijawahi kumwambia kaa kimya. Ulijenga hoja, unapotosha, nitaruka na wewe kwenye kiwango kile kile na zaidi kukurekebisha. Na mimi ni muumini wa mjadala na hoja.
Sawa.
Potosha nakuja narekebisha, potosha tena nakuja narekebisha. Kamwe aslan sitasema usizungumze.